JPM ajali ajali hii kajenga mjomba wenu.
Mkoa kwa mkoa na JPM.
Mabibi na mabwana, karibuni sana. Leo nimekuleta tena eneo lingine ambalo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaikumbuka hii barabara ya Kijichi Toangoma ambayo imefanyika kuwa msaada. Hapa ndio Kijichi Toangoma, hii eneo ambalo lilikuwa lina usumbufu. Kijichi Toangoma ni eneo ambalo lilikuwa halina connection. Watu wa Kijichi Toangoma, lakini Daktari John Joseph Pombe Magufuli akasema lazima kuwe na connection, kuwe na muunganiko. Hivi vitu lazima viwe na ushirikiano. Ikagongwa barabara hapa, zaidi ya bilioni 5.6 zimeingizwa hapa. Bilioni 5.6 ameingiza Magufuli hapa, bilioni 5.6 ameingiza. Leo unaona watu wanapeta. Habari yako bwana, naendeleaje mzee? Umeona hii barabara? Umekubaliana Magufuli? Umeona alivyorahisisha maisha? Very good. Chochea mwanangu, chochea. Habari bwana. Mnaona Magufuli alichofanya? Amerahisisha hapa, si ndio? Mna enjoy? Chochea, chochea, chochea. Haya ndiyo mambo ya Magufuli. Leo Kijichi Toangoma, unaishi Kijichi, unaenda kuchukua maandazi Toangoma fresh. Alafu barabara limegongwa mataa, barabara lina mataa ya mataa usiku kucha. Wewe, ujambo? Kigari chenyewe kidogo, alafu nashindwa kusalimia watu na kigari kidogo. Wewe ungepewa Prado wewe. Hicho kigari unaringa hivyo, ungepewa Prado. Yubirari Demet California Segras Spit Magoriro Sporogo. Hebu tizameni mikeka ilivyotandazwa. Angalia Magufuli alivyotandaza mikeka. Angalia mikeka ilivyotandazwa. Huku ni wapi unajua? Hii inaitwa Kijichi Toangoma. JPM amejua kabisa adha na shida waliokuwa wanaipata watu wa kutokea Mbagala, unataka kuja Kigamboni, unatoka maeneo ya Zakemu, unatoka Mbagala Kuu, unatoka kule Azamu, unataka kwenda Kigamboni, ni lazima uzunguke darajani au uzunguke kule mbali kabisa. JPM akacharaza mkeka hapa wa bilioni 5.6 Toangoma Kijichi, barabara leo mkeka, watu wanaenda watu wanarudi. Hii inarahisisha maendeleo ya taifa, lakini haipotezi muda. Cheki maukingo yalivyo imejengwa vitu. Ukisikia bilioni 5.6 imeingizwa kwenye mradi, maana nani siku hizi aripue? By the way, tulizoea kuona wakandarasi wanaripua ripua wakipewa kazi, lakini sio kwa utawala huu. Rami imemwagwa. Wengine tujaona Magufuli hajasogeza rami. Rami imesogezwa, nyumba rami, nyumba rami. Mlitaka rami. Wamama habari, mnaendeleaje? Mmeona mambo ya Magufuli? Rami mpaka sebreni, rami mpaka sebreni. Na mtu akisema watu tunataka mpaka chumbani, piga rami hadi chumbani. Tutaki mchezo. Habari jamani, amjambo? Very good. Na tizama hapa. Oh, watu wakasema hapa kuna nyumba inabidi rami isije. Magufuli akasema tafuta upenyo, pitisha rami. Nyumba hii hapa, njoo uone vipimo. Angalia hapa ni hatua ngapi? Kuja kwenye rami, kutoka nyumba kuja kwenye rami ni nusu hatua, nusu hatua. Check. Nusu kiatu unagusa rami. Huyu ndio JPM. Alafu anakuja mweu tu mmoja, huyu JPM ajali ajali. Hii kajenga mjomba wenu. Mlitaka rami, rami hapa. Bibi shikamo. Naendeleaje bibi? Hongera kwa biashara. Uko sawa sawa? Naweza kuongezea kidogo kahera unywe soda hapo, sio? Kula lateni hili bibi. Kula lateni hilo, sawa? Enjoy. Haya ndiyo mambo ambayo sisi tunazungumza vitu tangible. Mtaa umecharazwa mataa. Angalia hapa. Yaani mambo ya kuamua wewe, oh, mimi nataka niweke mpaka umeme nyumbani kwako. Ukiamua kuweka umeme nyumbani kwako hizo ni mbwembwe tu. Lakini JPM kawafungia hii hapa. Hili hapa linapiga umeme. Ikifika night hapa pote pamecharazwa mwanga, mataa yamecharazwa. Mnanielewa? Huyu ndiye tunamzungumzia, anaitwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa watu wake. Bilioni 5.6 imeingizwa hapa. Cheki hapa, hakuna hata nafasi. Angalia. Tuache nini? Mlitaka rami na sisi hatubomoi nyumba. Unakula rami. Cheki ilivyopigwa barabara, unaangalia huku huku na huku. JPM umefanya Kijichi kama bahari ya Shamu imegawanywa pande hii.
Na pande hii watu wanataradadi ndani ya Kijichi. Angalia mambo makubwa namna hii. Angalia vile ambavyo Magufuli amepiga kazi ndani ya Kijichi. Na siku hizi nataka nikwambie makandarasi wote, wakandarasi wanaopewa kazi za barabara sasa hivi kwenye huu utawala lazima wakaze msuri. Angalia madude yalivyojengwa namna hii. Tafikiri mfereji wa mission kule Ubaruku miaka hiyo. Piga ujenzi wenyewe. Nisikie mtu anasema hapa akijafanyika kitu unakula bakora.
Mkoa kwa mkoa na JPM.